Mmelifahamu ile swali eh? Swali lasema kuna mtu kasema, hapa imetajwa shekhe eh? Lakini huyo aliyosema haya maneno haya hatusimpe cheo cha ushekhe, tumwache tuseme mtu tu, sababu haya maneno hayafanani kutamkwa na shekhe kabisa. Mimi nasema kuna mtu kasema hawa watu wa sunna hawa hawana tofauti na makafiri. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanasema tauhidi ziko tatu. Tauhidi maana yake ni kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumfanye Mwenyezi Mungu kuwa peke yake, tusimshirikishe na chochote. Wasema hiyo tauhidi ziko ngapi? Ziko tatu. Na manaswara wanasemaje? Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tofauti iko wapi hapa? Hakuna tofauti. Kwa hiyo ima tumuunge mkono huyu mtu au tumkatalie, na tukimkatalia tumkatalie kwa hoja madhubuti. Sawa si sawa? Sawa. Haya, tuanze kuulizana sasa eh? Tunasema manaswara itikadi yao kwenye Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wanaitakidi hiki ni kitu kimoja au ni vitu vitatu tofauti? Wakisema Mungu Baba wanamkusudia huyo muumba mbingu na ardhi. Mungu Mwana ni yule Nabii Isa. Roho Mtakatifu Jibril, malaika Gabriel wanaita hivyo, sio? Hiki ni kitu kimoja au ni vitu vitatu?
Vitatu.
Tukubaliane jamaa, hiki ni kitu kimoja au ni vitu vitatu?
Vitatu.
Vitu vitatu bila shaka. Mungu Baba mwingine huyo, Mwana ni mwingine, na huyo Roho Mtakatifu ni sawa eh? Haya, tuje kwa wanaosema tauhidi zimegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Kwanza kabla tujaenda, lazima tuelewane nini maana ya tauhidi. Tauhid maana yake ni kupwekesha. Hii ni Kiswahili. Kupwekesha maana yake nini? Ukisema kupika maana yake kuna mpishi na kinachopikwa, sawa? Ukisema kula maana yake kuna mlaji na kinacholiwa. Kwa ukisema kupwekesha bimaana kuna mpwekeshaji na anaye.
Kesho.
Nani hajafahamu mpaka hapo? Tumefahamiana vizuri? Ukisema kufua, yupo mfuaji na kinachofuliwa. Tunaanzia hapa. Ikiwa tumeelewana kwamba maana yake ni kupwekesha, bimaana yupo anayepwekeshwa na yupo anayepwekesha. Sasa maana ya tauhidi tatu, anayepwekeshwa ni mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu.
Ila hawa wapwekeshaji ambaye ni mimi na wewe. Sasa sisi viumbe twampwekesha Mungu mmoja katika mambo mangapi? Mambo matatu. Mungu ni yule yule, ila kuna mambo matatu. Lazima mambo matatu hayo mimi na wewe tumfanyie Mungu peke yake, na tuitakidi kwamba Mungu hana mshirika katika matatu hayo. Mnanifahamu vizuri? Aya ya Qur'ani inasema hivi: Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Aya hii imetaja mambo matatu yanayomhusu Mungu mmoja peke yake, Allah tabaraka wa taala. Allah ni mmoja, ila sisi viumbe tunampwekesha yeye kwamba yeye peke yake tu katika mambo matatu haya. Bimaana kama kuna mtu ataitakidi kwenye mambo matatu haya kuna mwingine anayestahiki asiyekuwa Allah, huyo tutamwita mshirikina, huyo ushamshirikisha Mungu katika hili. Tunafahamiana vizuri mpaka hapo? Kuna mambo matatu anastahiki Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Jambo la kwanza ni lipi, ndugu zangu wa Kiislamu? Twatakiwa sote tumpwekeshe Mwenyezi Mungu mmoja katika kuitakidi kwamba yeye ndiye Rabbu, alhamdulillahi rabbil alamina. Yeye ndiyo Rabb. Rabb manake ni mlezi, mshughulikiaji, muendeshaji, mpangiliaji. Yeye ndo jua analileta na kuliondosha, mvua anaileta na kuiondosha, huyu azaliwe, huyu afe, huyu aumwe, huyu apoe, huyu apewe riziki nyingi, huyu apewe riziki kidogo. Nani anayefanya yote hayo? Kwa hivyo sisi sote twatakiwa tuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mlezi wa walimwengu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi na wewe tutakiwa tumpekeshe Mwenyezi Mungu peke yake. Hilo lanihusu mimi na wewe, hajagawiwa Mungu, yani Mungu ni mmoja yule yule. Mimi na wewe sasa kuna mambo matatu tutakiwa tuyafanye kwa Mwenyezi Mungu peke yake, tusimshirikishe mwingine yote. Jambo la kwanza ni hilo, tuitakidi kwamba Allah vitendo vyake anavyofanya hashirikiani na Yoyote. Akiumba anaumba peke yake, hashirikiani na yoyote Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza hilo ndio Rabbu samawati wal ard, yeye ndiye Mola mlezi anayeshughulikia mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vile vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, samaki baharini, ndege angani, wanyama porini, binadamu tunaoishi sote anatulea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bainahuma. Haya, hilo ni jambo la kwanza. Je, tukishakufanya hivyo ndio imetosha? Bado haijafanyaje hapo? Haijatosha. Kwa hivyo kama wewe unaamini kweli kweli Mwenyezi Mungu ndo anakufanyia kila kitu, anakupa usingizi, anakuamsha, anakupa afya, amekupa mke, Mwenyezi Mungu kama ndo anakufanyia kila kitu, basi muabudie peke yake. Hakuna mwingine anayekufanyia chochote. Sasa kwa nini usimwabudie huyu tu ambaye anakufanyia hayo? Ndio Mwenyezi Mungu akasema fa'buduhu, basi muabudie yeye peke yake. Kwa sasa hili ni jambo la pili linalozalika baada ya lile la mwanzo. Ukishakuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mfanyaji wa kila kitu, itakulazimisha nini? Yule mfanyaji wa kila kitu ndiyo aabudiwe peke yake. Tunafahamiana vizuri mpaka hapo? Kwa nini tukamwabudu mwingine asiyekuwa na uwezo wa kufanya chochote? Allah akaeleza, akataja viumbe vyake, kisha akasema hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Hivi vyote mnavyoviona hivi ni viumbe vya Allah, hebu nionyesheni wameumba nini hao wengine. Innal ladhina tad'una min duni llahi la yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, hao wote wanaoabudiwa hawawezi kuumba hata nzi, hata kama watajikusanya wote wanaoabudiwa, nzi hawawezi kuumba. Kwa hivyo kama Allah ndo mfanyaji wa kila kitu, basi aabudiwe peke yake. Kwa hivyo unaona sasa hili ni jambo la pili. La kwanza ni nini? La kwanza ni kuitakidi Mwenyezi Mungu peke yake ndo mfanyaji wa kila kitu. Tukisha kuelewana hapo, tutasogea kwenye jambo la pili, Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo muabudiwa. Tunafahamiana mpaka hapo? Kwa hiyo kwanza tunaitakidi kwamba yeye ndo anafanya kila kitu. Tukitoka hapa tunamwabudia peke yake. Kisha jambo la tatu, Mwenyezi Mungu anasema hal ta'lamu lahu samia, ushapata kusikia mtu anayeitwa jina kama jina la Allah ambalo linabeba sifa za ukamilifu kama ambavyo anabeba Allah sifa za ukamilifu? Ushakuona mtu anapita mtaani anaitwa Allah hapo? Huyo Allah anapita mwenyewe. Nani? So, tuelewana vizuri? Hakuna. Wala kama kuna jina litafanana na la Allah au sifa itafanana na ya Allah, haiwezi kuwa na ukamilifu kama ukamilifu wa Allah. Maana kuna baadhi ya sifa zipo kwa viumbe, ile sifa ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tupigane mfano. Allah subhanahu wa ta'ala anaona, sote hatuna mashaka, sio? Na ndio maana anatuona na atatuhukumu, au sio? Huwa ma'akum ainama kuntum, Allah yuko pamoja na nyinyi popote mlipo, sio? Naam. Idhhaba, ile sema inni ma'akuma asma'u wa ara, au sio? Aliwaambia hivyo Musa na Firaun, nendeni huko kwa Firaun, mimi niko pamoja na nyinyi, asma'u wa ara, nasikia mtakachoambiwa huko na ninaona. Kwa hivyo sisi sote hatuna mashaka kwamba Allah anasikia na anaona, au sio? Lakini na sisi viumbe tunasikia na tunaona. Mwingine anaweza kusema mbona kama tushafanana? Ah, tujafanana. Nani anaweza kutuambia hapa sasa hivi anamsikia William Ruto anasema nini huko alipo? Ha? Aseme kama yupo. Mzee, waweza kutuambia mkeo nyumbani anasemaje huko sasa hivi? Usikii sio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia viumbe wote dunia nzima kwenye kila sekunde. Hivi kweli kuna mfanano baina ya usikiaji wa huyu na usikiaji wa Allah? Ha? Upo mfanano kweli hapo? Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zake zote ni sifa zenye ukamilifu. Usiwe na mashaka kufanana kwa sifa. Kikombe kile kikombe cha chai huwa kina mkono, au sio? Jamani, ninachokizungumza muelewa mwelewe? Nataka munisapoti sasa. Kikombe si kina mkono? Na wewe nawe una nini? Na kima ana nini? Nyani yule, mnamjua kima? Kima naye ana mkono. Na mkoba huu una mkono. Tuelewana vizuri mpaka hapo eh? Haya, yote hii ni mikono, lakini ni mikono sawa? Mkono wa kikombe ndo mkono wako, mkono wako ndo mkono wa kima. Kwa hivyo kumbe kufanana kwa jina la sifa sio uhakika, sio? Kwa hiyo sifa unayo ya kusikia na Allah anayo sifa ya kusikia. Nyinyi mmefanana jina tu, lakini uhakika tunaelewana katika hilo.
Ndiyo hiyo ukiambiwa hal ta'lamu lahu samia, hakuna mwenye jina ambalo limebeba sifa, kwa sababu asmaullahi tatadhammanu awsafillah, majina ya Mwenyezi Mungu yanabeba sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa aya moja hii imetaja vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza ni kuitakiri Mwenyezi Mungu ndio Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma. Cha pili, fa'buduhu wastabir liibada, muabudie peke yake, tena uwe na subra ya hali ya juu katika kuabudu. Cha tatu, hal ta'lamu lahu. Kwa hiyo mambo matatu haya anastahiki nani? Allah peke yake. Manasara wanasema wana miungu mingapi? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sisi tunasema Mungu mmoja anapwekeshwa katika hali ngapi? Hivi kweli kuna mfanano hapo? Mungu wetu sisi ni mmoja Allah, lakini tunampwekesha katika hali ngapi? Anayetufanyia kila kitu ni yeye, tunamwabudia, majina yake na sifa zake haifanani na. Kwa hiyo unaona kumbe kuna tofauti kubwa hapo. Hapo hajagawiwa Mungu, imegawiwa misimamo ya viumbe kumuitakidi nani? Kumuitakidi Mungu. Misimamo hiyo lazima itofautiane hiyo mitatu. Jamani, tumeelewana vizuri mpaka hapo eh? Naam. Kwa hiyo shekhe huyu jamaa aliyosema hivyo bila shaka hayuko sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Naam.
Anaendelea tena huyu huyo.